Baada ya salamu hii, ninaomba tutoe upendeleo kumwomba kwa niaba ya wengine wote Mama Anna Makinda atoe salamu za rambirambi kwa niaba yetu wote wengine, na baada ya pale wale waliokuja na rambirambi maalum, Rais wa Baraza la Maaskofu atakuwepo hapa kupokea. Mama Anna Makinda, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kristo tumaini letu. Tumaini letu. Kristo. Asante Mheshimiwa Baba Askofu aliyeongoza misa, waacha mababa askofu wakuu na mababa askofu, waheshimiwa mababa mapadri na watawa wote na waumini wenzangu, sisi wote waombolezaji, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Mambo kama haya yakitokea na kuwa cha kusema ni kama hakuna. Sisi tulikuwa kwenye shughuli ya misa siku ya Jumapili, ndio ikawa tu habari za haraka, ndio tukaelezwa habari ya msiba wa baba. Tuliyemfahamu baba kwa kweli tulisikia tumeumia kidogo, na bahati mbaya nadhani wengi wetu hatukujua habari ya kuumwa kwake. Lakini mimi nimeumia zaidi kwa sababu mwaka jana mwezi wa 9 ndio alitimiza miaka yake 25 ya uaskofu. Alitualika na tulitamani kuja, lakini ikawa imeingiliana na sherehe za Moyo Mtakatifu wa Yesu mwaka 100 toka hapa Tanzania Moyo Mtakatifu wa Yesu ulipoanza. Kwa hiyo tulikuwa nafahamiana sana kwa kweli, tuliongea na kwa simu, nilisikia vibaya leo na kuja kushuhudia kufa kwake. Kwa kweli kidogo kumenipa sintofahamu. Lakini alikuwa mtumishi wa Mungu na safari ndiyo hiyo, na tuko hapa kwa sababu ya kufika mbinguni. Sasa akitangulia tunakuwa sintofahamu kwa sababu hatutakuwa naye, lakini ni sehemu ya kushangilia, bila kufa hatufiki mbinguni. Kwa hiyo mwenzetu ametutangulia, mimi naamini amefika mbinguni, naamini atatuombea na ataliombea taifa la Tanzania ambalo linapita katika mambo mengi magumu. Naamini kabisa Mungu anatupenda, na baba atakayekwenda kwenda kutoa ushahidi kwa wale ndugu zetu waliotutangulia kule kwamba tuko salama, na kwa maombezi yao tuendelee kuwa salama. Asanteni sana kwa kunipa nafasi hii. Tumsifu Yesu Kristo.
Asante sana mama. Kama alivyosema Rais wa Baraza, tunatoa shukurani kwa wote na kwa namna ya pekee kwa madaktari wetu wa Muhimbili waliomsaidia kuanzia mwezi wa 9, baadaye wakamtuma India kwa matibabu, wakarudi akiwa amepata nafuu kidogo. Alikuwa anaendelea na tiba yake, alikuwa na tatizo la koo. Kwa hivi ilipofika tarehe 20, 29, wengine tulikuwa naye, tumeenda kumsalimia, tumesali, kupata baraka. Lakini asubuhi ya Jumapili ndio ya Jumamosi ndio anakawa anatuacha. Basi tuendelee kumwombea na tunatumaini kwamba mfano mzuri aliotupa wa maisha utaimarisha kanisa letu. Umetulea wengi, tunashukuru kuwaona pia hapa wanafunzi wake aliowafundisha huko seminari kuu Ntungamo na Kibosho, na wengine walioko uraiani kule tunawaona mko, tunashukuru kuja kumwaga baba yenu, na wengine wote mliopokea ukarimu na upendo wake wa kichungaji, mdumu katika roho hiyo nzuri aliyotuonesha. Naomba wale waliokuja na rambirambi za kitaasisi, karibuni hapa mbele tukabidhi. Hatutasema neno, lakini basi turizike kwa utaratibu huo. Wanakwaya, tuanzishieni wimbo wa.